Bwana, kwa habari ambazo zipo kwa sasa ni kwamba kiungo mzawa ndani ya kikosi cha Yanga Faisal Salum, ambapo wengi wanapenda kumuita Fei Toto, ameingia kwenye anga za klabu ya TP Mazembe ya DR Congo. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia kutana na notification. Kama bado, basi nakuomba fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Tunaambiwa nyota wawili Yanga kuibuka TP Mazembe ya Congo, na ni kwamba kiungo mzawa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Faisal Salum, ambapo wengi huwa tunapenda kumuita Fei Toto, ameingia kwenye anga za klabu ya TP Mazembe ya DR Congo. Mbali na Toto, kuna pia beki mzawa wa kati Bakari Mwamnyeto anatajwa kuingia kwenye rada za vigogo hao wa soka ndani ya Afrika. Wazawa hao wote wawili wana nafasi ya kucheza timu ya taifa ya Tanzania, ambapo Taifa Stars na kwenye mchezo uliopita wa kufuzu AFCON dhidi ya Tunisia uwanja Mkapa walikuwa na kikosi. Ni kwamba Fei Toto alifunga bao iliyoipa pointi 1 Stars kwenye sare ya kufunga bao 1-1, huku Mwamnyeto akipambana na Watunisia hao kwa dakika 90. Ikiwa dili lao litajibu ndani ya Yanga, kuna uwezekano wa nyota hawa wawili kusepa ndani ya Yanga ili wakapate changamoto mpya nje ya Bongo. Kupitia ofisa habari wa Yanga nikimzungumzia Hassan Bumbuli, amesema kuwa kwa sasa bado wanajadili juu ya ofa ambazo zimewafikia mezani ili waweze kutoa taarifa kwa mashabiki. Bwana, hiyo ni taarifa ambayo ipo kwa sasa, lakini mambo yanaweza kuwa magumu au vipi? Tusubiri, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Nikisalia pale Msimbazi, naambiwa Simba yalia na waamuzi Bongo. Naam, ni kwamba licha ya Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0 Oktoba 13 na kusepa na pointi 3 mazima mbele ya Mbeya City, uongozi umeshusha lawama kwa waamuzi. Bao la ushindi kwa Simba lilipatikana kipindi cha kwanza kupitia kwa nahodha John Raphael Bocco alipachika bao hilo kwa pasi ya Clatous Chama, lakini mwamuzi wa kati jana alikuwa ni Martin Sanya aliyejitahidi kwenda na presha ya mchezo wa jana kutokana na timu zote kuwa na uhitaji wa pointi 3 muhimu. Kupitia Mbeya City, malengo yao makubwa ni kujinasua kwenye mstari wa kushuka daraja, na Simba wao jambo lao ni kutetea ubingwa wa ligi kuu bara. Kupitia mtendaji mkuu wa Simba CEO Barbara Gonzalez amesema kuwa bado maamuzi ya waamuzi ni tatizo ndani ya ligi kuu bara. Ushindi wa Simba unaipandisha kutoka nafasi ya 3 mpaka nafasi ya pili ikiwa na pointi 29 baada ya kucheza michezo 13, lakini Yanga ni vinara wakiwa na pointi 37 baada ya kucheza mechi 15, na nafasi ya tatu ni ya Azam FC kwenye pointi 27 baada ya kucheza michezo 14. Mbeya City ipo nafasi ya 16 baada ya kucheza michezo 15 na pointi 12 kibindoni. Sasa hapo utaangalia mambo inakuwaje hapo. Naam, hii ni Talent Online TV, lakini pia ni Talent Sport ama ite Sport Hits kutoka Talent Online TV. Kumbuka ni masaa 24 siku 7 za wiki. Kumbuka pia Instagram account ni Talent Online TV. Kwa habari za michezo na burudani tunakusogezea kule, pia zile zinazo trend kupitia social media mbalimbali za mastaa, basi tunakuwekea kabisa. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, na niseme pia kwa